Naam, poa, hapa nakupata vizuri sana mtangazaji mwenzangu ukiwa Smart Boy kwenye studio. Hapa mahali nipo ni eneo bunge la Kimilili ambapo ilijulikana ama ambapo mwanakandarasi aliyepigwa na mbunge Didmus Barasa. So leo katika tarehe 2 leo asubuhi Didmus Barasa aliweza kukamatwa akiwa nyumbani kwake na ini haya akapelekwa katika kwenye koti mahakama kuu ya Bungoma. Iwapo aliamua kukatwa rufaa na judge, akaambiwa atahukumu kifungo akiwa nje. Saa sijui kama wasanii wa Bungoma niko na wenye wako hapa kina Smart Boy watatupea maono yao. So utatuambia kwa majina unaitwa nani, alafu uone utupee maoni yako huku. Saa wewe umeonelea hii maoni iko aje? Utatuambia jina yako kwanza.
Asante sana mwanaripota, kwa majina naitwa Smart Boy. Mimi ni kati ya wale wasanii ambao wanatoka eneo bunge la Kimilili. Mi katika jambo la Steve K kupigwa kofi na mbunge wetu Didmus Barasa, nimekuwa jambo ambalo linasikitisha sana, na sisi kama wakaaji wa hili eneo tungeomba serikali iweze kumpa Steve K haki yake.
Saa ngoja ngoja, umesema unaitwa Boy. Saa nilikuwa nauliza hivi, leo aliweza kukamatwa ni hali akaweka kwenye koti, but koti kakata rufaa ikiwa anasukuma kifunga akiwa nje, but hatujui koti itasema aje baadaye.
Na
So sijui hapo nyinyi mnachukulia maoni yapi?
Hapo hivyo mimi nasema serikali kidogo haitaenda kulingana na mamlaka venye inaenda, kwa sababu Steve K aliweza kuumizwa. Kama ingekuwa vizuri, Didmus Barasa angeweza kuwekwa ndani ili pesa aweze kulipa Steve K kulingana na kazi ambayo alikuwa amefanya kwa ustadi.
So we kwa maono yako unaonelea Steve K angelipwa pesa yake?
Maoni yangu ningeona Steve K angelipwa pesa yake kulingana venye alikuwa amefanya kazi, kwa sababu kazi waliandikishana, aweze kumaliza kazi na aweze kupewa pesa zake, apewe pesa zake.
Sawa, nitakushukuru. Na unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Brian K. Mi ni msanii. Sasa naongelea kwa msanii mwenzangu mwenye alichapwa huyu Steve K. Sasa kazi sisi wasanii tuko na hasira sana. Kupiga msanii mwenzetu kofi, hiyo si mzuri, akamvunja mkono. Hiyo si mzuri. Sisi tuko na hasira sana.
Saa kidogo mwenzangu wanasema mkono ilienda dislocated juu kulingana na barua ya daktari inaelezana mkono iko dislocated, sio ijafunjika. Kuna tofauti ya kuvunjika na kwenda dislocated. Sasa sijui hapo mnaona aje?
Lakini sasa ujue msanii wetu ameumia. Hapo
Saa wewe malalamishi yako wewe unaona tu msanii aliumia, si ndio?
yangu msanii aliumia.
Okay, asante sana, nawashukuru sana. So now.